Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Habari ya jioni. Msalimie jirani yako ama just wave your hand. Punga mkono. Nikikuona kule ninafurahi. Tuna furaha kuwa nyumbani mwa Bwana. Amen. Basi twende tufungue vitabu vyetu katika Zaburi ya 23. Inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Somo letu linasema thamani ya maneno ya kinywa chako. Thamani ya maneno ya kinywa chako. The power of your utterance. The power of your tongues, what you speak. Thamani ya maneno ya kinywa chako. The value ama thamani kwa Kiingereza. Wengine wanaweza kusema nguvu ya maneno ya kinywa chako. Ina matokeo yapi? Inafanya nini? When you speak, when you decree, unapotamka, unapokiri neno linakuja na nguvu ipi na linatoa matokeo ya namna gani? Hayo yote ni mambo ambayo tutaangalia na tutakwenda kwenye scriptures, masomo ama sura mbalimbali za neno la Mungu kuona Bible characters, wale ambao tumewaona kwenye Biblia, mitume na manabii na waliokuwa painted kama mfano wa sisi kusoma na kufuata kwa ajili ya kukamata ile message ambayo Bwana anatupatia katika siku ya leo kama waamini, juu ya kujua thamani tulionayo, thamani ya maneno tunayozungumza, ili kutuepusha na hatari za kuwa waropokaji, yani wanaozungumza maneno hovyo hovyo. Kwa hiyo tunaepushwa kuwa watamkaji wa maneno yasiyo na maana, bali tunarejeshwa kuwa watu wanaotamka vitu ambavyo vinaumba, kwa sababu kwa maneno ya vinywa vyetu tunaumba, tunatengeneza, tunaita, tunaamrisha, tunaamuru vitu viwe na vinakuwepo. Tunatiisha kwa maana ya kukomesha na vitu vinakoma. Tunaamua, tunaamsha spirit ya Mungu mwenyewe kufanya kazi ndani yetu. Tunainua yale mamlaka yake kudhihirika na utu wetu, lakini pia tunalisifu lile jina lake na kufanya jina lake litukuke sana kwa maneno na ukiri wa vinywa vyetu. Ukijua chanzo cha maneno ambayo unapaswa kuzungumza kama muamini, chanzo cha maneno yetu ni neno la Mungu. Kwa wale mnaoandika, the Bible is our word, is our confirmed word. Biblia, yani neno la Mungu, ndiyo maneno ambayo tumeachiwa kuyatembelea, ndiyo mtembeo wetu. That is our move, that is our charge. Ndiyo inayo charge maisha yetu, ndiyo inayo confirm kwamba uwepo wa Mungu upo ama haupo, ndiyo inayothibitisha kwamba wewe ni mtoto wa Mungu ama si mtoto wa Mungu. Neno lake ndilo linalothibitisha uwepo wake katika mioyo yetu. Neno lake ndilo linalothibitisha maono yetu na ndoto tulizo nazo. Tunapopeleka zile mawazo yetu na ndoto zetu kwenye neno lake, ana confirm kwamba hili jambo ni hakika ama si hakika. Nimeandika namba 1, point number 1, maneno huumba. Our words creates. What we speak becomes reality. Tunachokizungumza Mara zote hufanyika kuwa halisi. Maneno huumba. Tutaangalia kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2 na wa 3. Pale tutaona nguvu na uthamani ya neno, kutamka neno. Tunaona juu ya uumbaji katika sura ya kwanza ya Mwanzo mstari wa 2 nitausoma. Inasema, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Namba 3 inasema, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Let there be light and there was light. Na iwe nuru, ikawa nuru. Tunaona vitu gani hapo? Nguvu na thamani ya maneno aliyotamka Bwana Mungu katika uumbaji wa dunia na vyote vilivyomo ilibebwa na ukiri. What he spoke, kile alichokizungumza, lile aliloamrisha, neno alilolitamka. Ina maana basi tukireverse mstari huu, tukirudisha nyuma maneno haya tunayosoma, ni kwamba kama asingesema na iwe nuru, giza lingetanda mpaka leo. Usipotamka chochote katika atmosphere yako, katika hali ya maisha yako, hakuna kitu kitatokea kama hujatamka. Ndio thamani ya neno lako linathibitika ile response inapotokea, kwamba unapokuwa umetamka lile neno, umekiri neno fulani, umetiisha juu ya jambo fulani, umekiri kwamba wewe ni kichwa na sio mkia, umekiri kwamba wewe ni mtoto wa Mungu na how belong, you don't belong to Satan, you are not of the devil, wewe ni wa Mungu. Ule ukiri wako kwa Mungu katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho unaitika, una confirm, unaweka muhuri kwamba huyu ni mtoto wa Mungu. Sema haleluya. Kwa hata Mungu hapa alichofanya, kama asingetamka kwamba na iwe nuru, kusingekuwa na nuru. Giza lingeendelea kufunika, lingeendelea kutanda kwenye bahari, kungeendelea kuwa kueleweki nini kuna nini, hata pengine tusingefika sisi kuumbwa, kwa sababu ina maana system yote ingesimama, mfumo wote wa uendeshaji wa dunia hii na ulimwengu wa roho ulikuwa umesimama ukisubiri neno la Mungu. Anatamka inakuwa, anatamka inakuwa, anatamka inafanyika. Kama ambavyo wewe siku ya leo mfumo wote wa maisha yako umengoja kwenye tamko la ukiri, ile nguvu itakayokusukuma kuamrisha, kutiisha, kuita, kufukuza, kuseta, kuamuru hali fulani iwepo ama isiwepo. Ina maana wewe bila kuita, bila kutumia nguvu ya ulimi wako, hakuna kinachotokea, iwe katika ulimwengu wa roho, iwe katika maisha halisi, hata katika hali ya kawaida. Kama hausemi, hauzungumzi na hatima ya maisha yako, kama hauna ramani ya maisha yako, haujioni kwamba miaka miwili, miaka mitano ninatamani, ninajiona nitakuwa wapi. Kama hivyo vyote hauvioni, na haitakuwa, kwa sababu kama kichwani kwako hauna taswira, hauna ile picha ya kesho yako, hauna ile picha ya hatima yako, hauwezi kuamrisha. Kwa sababu utaamrisha kitu gani ambacho hukioni? Utaamrisha kitu gani ambacho hukijui? Utaita nini ambacho hauna uhakika? Ina maana lile hakikisho linalopush mpaka uweze kutamka linapatikana kwenye neno la Mungu aliloandika juu ya ahadi zako na mamlaka aliyokuachia. Wengi watu tuna nguvu kubwa sana ya kutiisha. Tunajua kubomoa, tunajua kusambaratisha, lakini hatujui baada ya kusambaratisha unatakiwa upande nini. Lazima upande mbingu. Baada ya kuwa umeng'oa lile giza, plant heaven into your destiny. Plant heaven into your spirit. Panda mbingu, panda ile hatima njema ya mwisho wako ambayo ni mbingu kwenye atmosphere ya maisha yako. Pale tunapoamka asubuhi, when you bless your day, unapoibariki siku ile, kabla hujaibariki ile siku, lazima unakuwa umeshangoa-ngoa, umeshaondoa, umeshaseta, umeshabomoa zile hila za shetani, umeshakamata anga, umeshamseta mkuu wa anga, umeshamseta mkuu wa bahari, umeshamseta mkuu wa ardhi Umeshamseta yule anayejiita malkia wa fedha, wa uchumi wa siku hiyo. Umeshamseta yule anayejiita malkia wa kunyonya damu za watu kwa njia za ajali, za magonjwa. Umeshaseta yale mapepo katika siku ile. Ukimaliza hapo, you plant heaven. Anza sasa kupanda mbingu. Mwambie mwenzio, panda mbingu. Plant heaven. Panda ule wema sasa. Anza kutamka. Sasa wengi huwa tunaacha. Tunaishia tu ile umeshakemea, umeshaseta, lakini hauiti sasa lile neno ukalileta kwenye ile siku yako ukapanda, ili ijaze ile hema yako, ijaze ile nafasi ambayo umesafisha. Kwa hiyo maneno huumba. Kama hauzungumzi chochote, kama hautamki neno lolote, hakuna surprise itakayotokea. Dunia yako itabaki kuwa dormant. Utabaki kwamba mtu asiye na matunda yoyote. Utabaki kama muamini asiyesababisha wengine kuvutwa kwa Kristo. Utabaki kama binadamu ambaye anashare tu hii pumzi iliyopo, lakini hana faida yoyote. Hakuna analolitarajia, hakuna ambalo amelifanikisha, hakuna chochote. Ukimkagua tangu amezaliwa mpaka leo alivyo, hakuna chochote kizuri ambacho unakipata. Mtu wa hivyo ndio neno linasema japokuwa uko hai lakini umekufa. Point namba 2. Neno ndio muumbaji na asili ya vyote. Nimeongezea pale kutoka kwenye point ya kwanza nasema maneno huumba, lakini nyingine nyongeza yake inasema neno ndiye muumbaji na asili ya vyote. Ukifungua Yohana sura ya kwanza mstari wa 3 anasema vyote vilifanyika kwa huyo. Huyo nani? Neno. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote. Wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Yaani maana yake nini? Mambo yote yalifanyika kwa sababu ya neno. Chanzo cha kufanyika yale mambo ni neno. Ina maana bila kutamka kisingefanyika kitu chochote. Tunakubali? Bila kuamuru kisingefanyika chochote. Ina maana atmosphere, hali ya mazingira ya maisha yako inakusubiri wewe useme. Ukisema ndio inakuwa. Neno husimama kama lango la ruksa ya kiutendaji. Lango la ruksa ya kiutendaji juu ya mazingira, juu ya mazingira ya mwanadamu na vyote vilivyomo. Yaani hilo neno husimama kama lango la ruhusa. Bila neno hakuna chochote kitakachokufikia, kwa sababu hata wokovu tumeupokea kwa sababu ya neno ambalo ni Kristo. Asingefanyika neno, asingefanyika mwili, tusingepata wokovu. Na sisi wa leo tunasoma habari zake, ina maana tunasikia maneno yaliyoandikwa, tunaelewa, tunayaamini, tunayafanya kuwa halisi kwenye maisha yetu. Ile hatua ya kufanya kuwa neno halisi kwenye maisha yetu, ina maana inaua ile utu wetu wa kale, inaua zile elimu zetu tulizozisoma za kidunia, inaua ule uzoefu wa hali mbalimbali za maisha, tunapata vazi jipya la neno la Mungu. Ina maana umebadilishwa, hauwi tena hivyo ulivyo. Hautembei kama Oscar au kama sijui Jennifer au kama Margaret. Unakuwa unatembea, ingawa kwa nje unaonekana ni wewe ni Oscar ama ni Jennifer ama ni Margaret, lakini katika hatima yako, yani utu wako wa ndani, hauonekani wewe, haufikiri kama wewe, unafikiri sawasawa na neno. Kwa hiyo kila kinachokupitia unakwenda kucheki kwamba neno linasemaje hapa katika hali hii, neno linaniambia nini? Kichwa kinafunguka, inasema japokuwa unapita kwenye bonde la uvuli wa mauti, usiogope mabaya. Oh, unakuja unaanza kuomba. Unapopewa lile neno unapata cha kuomba, jinsi ilivyo vyema ya kuomba. Ina maana bila kupata ile record ya storage kwenye store, akiba ya neno la Mungu ndani yako, huwezi kujua namna nzuri ya kuomba. Sasa upaswi kuchanganya. Mwambie mwenzio usichanganye mambo, kwa sababu kila hali ina mwarobaini wake. Ukiumwa malaria, zipo dawa zake. Kwa mtu anayeumwa malaria.
Kwa mtu ambaye ana shida ya moyo, kuna matibabu ya mambo ya moyo. Kwa mtu ambaye ana shida ya kisukari, kuna matibabu ya mambo ya kisukari. Huwezi kuwa una shida ya sukari ukatibiwa kama mgonjwa wa moyo, si ndio? Kila kitu kinaenda kwa utaratibu wake. Hata katika mambo ya rohoni ni hivyo. Hizi zinaitwa silaha. Unapojua neno lipi ulitumia wakati gani, hiyo ndio silaha uliopewa. Kwa hiyo ukiacha tu kwamba unatumia jina la Yesu, lakini lazima upite kwenye barabara ya huyo Yesu kufikia kwenye ile hatima ya uponyaji, ya ukombozi, ya badilisho lile unalolitaka. Sema haleluya. Kuna njia za kufikia hatima unayoitaka. Kati ya wewe na shauku ulionayo kuna mpaka umewekwa, lazima uuvuke uwe mpaka ili uingie kwenye ile hali ya shauku. Maana kuna shauku alafu kuna wewe. Sasa wewe uko hapa, shauku iko upande huu. Nani anakwenda kwa mwenzake? Nani anavutwa na mwenzie? Nini kinasababisha nyinyi wawili kuunganika? Neno. Sasa kuna vitu huwezesha uwezo na thamani ya maneno yako. Viko vitu ambavyo vinawezesha hiyo thamani ya maneno yako kuwepo ama kuthibitika. Kuna vitu hu trigger, vikiwepo vina trigger ile thamani ya maneno yako unayoyatoa kwenye kinywa chako kuwa na uthamani na kuwa na matokeo chanya. Sema amen. Nani anataka maneno yake yawe na matokeo mazuri? Si upo hapa? Yes. We all want good things. No man deserves a bad thing unless you choose for your own self. Ni wewe tu ndio umeamua, lakini hakuna mtu mwenye akili timamu ambaye atadesire kupatwa na mashida. Twende sasa kwenye hii kitu cha kwanza. Ya kwanza nimeandika ni msimamo wako juu ya unachotamka. Number one, msimamo wako juu ya unachokitaka. Your stance, where you stand upon. What do you stand up to? Kile unachokisimamia, kile unachosimamia ndicho kinasababisha thamani ya neno lako kuthibitika, kudhihirika, kuonekana na kueleweka pale unaposimamia, msimamo wako juu ya unachotamka. Twende kitabu cha Marko 11. Marko 11 mstari wa 23. The book of Mark 11:23. Anasema mstari wa 23, amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Amini nawaambia, yeyote, yeyote ni yeyote. Hakusema mtu fulani, hakusema mwanamke, hakusema mwanaume, yeyote, whosoever, whosoever, yeyote atakayeuambia mlima. Ila kuna kanuni hapo, yeyote atakayeuambia, lazima, ina maana kuna hali ya kuzungumza. You must speak, lazima useme hicho ambacho unataka kukiamrisha. Usipozungumza, hiyo atmosphere, hiyo hali inayokutesa au hicho kitu unachotamani kuwa nacho, hautakuwa nacho kwa sababu hujazungumza. Ila ukizungumza, una trigger ulimwengu wa roho, unatikisa ile miamba ya giza, inaachilia iliyokamata ile haki ya maisha yako. Kwa hiyo kuna kanuni. Yeyote kwenye mstari tunaona, atakayeuambia mlima huu, yeyote atakayesema na shida alionayo, ina maana you have to face your problem. Lazima utazame, unatazama yale matatizo yako na ile vikwazo, unakitazama usoni. Sema usoni. You face your challenges, you face them face to face. Na kwenye njia ya imani nyingine watu tunaweka hata kiti, unasema hebu leo kwanza niweke kiti hapa, tuzungumze kidogo maneno vizuri, tuweke vitu sawa sawa kwenye mstari. Usiwe mtu wa kukimbia matatizo, kwamba ukipata changamoto unakimbia, unakata tamaa. Kaa chini, anza kuface ile challenge. Yesu alivyoinuka ameamshwa, wakati ule bahari imechafuka, wanafunzi wanapiga kelele, alitazama kule ambako upepo unatokea, akaugeukia, akautazama, akaamuru kwa amri aliyokuwa nayo katika nafasi aliyosimamia, pakatulia. Lakini kama angefanya Ameamshwa, upepo unatoka huku, afu yeye anaangalia huku. Hatuendi namna hiyo. Tazama huko huko ambako ndio kuna chanzo cha tatizo, litazame usoni ili na lenyewe likuone kwa macho yako ya ndani ya imani. Afu unaniambia aliye ndani yangu ni mkuu sana kuliko wewe ambaye umenijia mbele yangu. Na wewe unanijia kwa uzoefu huo, ujikuta unasema kama Daudi, bali mimi nakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Sasa hapa pole sana kwa wale ambao anasubiri apige simu kanisani, anatamani apige simu kule apate msaada wa huku na kule. Ipo siku hiyo simu haitapokelewa. Lazima ujijenge katika msingi wa Kristo kama mwamba na jabali la maisha yako, na ndivyo alivyo. Shida ni kwamba sisi ndio hatumuoni. Hasa kwa kumweka kwenye huo msingi, anakuwa ndiye msimamo wetu. Msimamo wetu ni Kristo. Ndio maana tunaitwa Wakristo. Msimamo wetu ni Kristo, Christ like. Tunakuwa watoto wa Mungu tukionekana sisi ndio Kristo huyo. Ina maana sisi tunakuwa na majawabu. Andika nyingine, namba 3, maneno ni mbegu. Maneno ni mbegu. Maneno ni mbegu. Ina maana unachokipanda, kile unachopanda kile ndivyo itakavyokuwa. Sasa kama umeijua hiyo siri kwamba maneno ni mbegu, hebu geuza mtazamo sasa. Mtazamo wako kwa maisha ya kiroho juu ya neno unalolisoma. Hausomi ili neno ili kukariri kilichoandikwa. Unasoma ili neno ili likusaidie jinsi ya kuenenda, ili liwe dawa ya pale ambapo unapitia kwenye mkwamo. Hausomi tu kama kitu cha kujua tu kwamba kama mashindano. Unasoma kama manual book ambayo itakusaidia namna nzuri ya kutumia. Kila hatua inakwenda kwa kanuni za mstari baada ya mstari, kwa neno baada ya neno, kwa kusudi la kukujenga wewe mwenyewe na ukuu wa Mungu udhihirike ndani yako. That's the purpose. Sasa swali litakuja, wewe unapanda vitu gani? Kama maneno huumba, kama maneno ni mbegu, hizo mbegu, wewe unapanda nini? Unapanda nini kila asubuhi? Unapanda nini mchana? Unapanda nini jioni? Unapanda nini usiku kabla hujalala? Unapanda nini kabla hujaondoka kwenye hii conscious mind ukahamia kwenye subconscious mind? Kabla hujaenda kwenye subconscious mind, before you go to subconscious, unakuwa kwenye conscious mind. Unapanda nini? What do you say about yourself? What do you speak? How do you decree? What do you decree? Unakiri vitu gani? Unatamka vitu gani? Unajijenga kwa maneno yapi? Unatumia human knowledge experience ama unatumia neno la Mungu kujenga maisha yako? Hayo ni maswali lazima ujiulize. Unatumia maneno ya nani kujenga maisha yako? Kabla hujalala unaacha silaha zipi umezitega katika anga kwamba hakuna atakayeingia hapa nilipo? Say amen. Lazima uwe na mamlaka. Unaacha silaha umezitega. Tena wewe unalala, wewe sio mlinzi ukae macho. Kuna mlinzi ambaye anafanya kazi. Roho Mtakatifu yupo, Yesu Kristo yupo, neno lake lipo. Wewe lala usingizi. Haujapangwa kuwa mtu wa kuota ndoto mbaya. Kila siku ndoto mbaya. Mara unakimbizwa, mara si unafanywa nini. Dawa ya hayo yote unayopitia, kabla hujalala, tega mishale, tega silaha, weka makombora pale. Afu sema ninakwenda kulala. Ambaye anajiamini aje leo. Adui akija anakuta maarifa yamejaa chumba kizima. Hana pa kupita. Akizunguka dirishani, hey, moto unawaka vibaya. Moto unawaka vibaya. Na moto, ndugu zangu, moto sio wimbo wa kuabudu. Wengine wanaweka redio wanafikiri ndio inawalinda. Redio itakulinda nini wewe? Sio redio, sio wimbo fulani, ni ile nia iliyoko ndani yako, ile determination ulionayo, jinsi ulivyojiconnect kwenye ulimwengu wa roho na kile unachokiaminia. Panda mbegu, nenda kalale, hakuna kitakachokutesa. Kuna kipointi kidogo andika kwamba nimeandika destiny is not lucky, it's a choice. Nimeandika kwamba hatima, tunazungumzia hatima, sio bahati nasibu, ni chaguo, umechagua. Destiny is not luck, it's a choice. Ni vile unavyochagua.
Hatima ina maana huu uhai ulionao hapa ndio nafasi, ndio mchakato wa kura za kuchagua unataka uishie wapi baada ya mwili huu kufika mwisho. Basi ukichagua vya hovyo, ina maana destiny yako hiyo, kesho yako hiyo, hatima ya kesho itakuwa ni vitu vya hovyo kama ambavyo ulifanya. Ndio maana Galatia 6 anasema msidanganyike, chochote apandacho, yani Mungu hadhihakiwi, chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ili uamue hiyo destiny nzuri, hiyo hatima nzuri, namba moja, ili uweze kuamua lazima uwe unajitambua. Nimeandika kujitambua. Kujitambua. Tunatazama hapa, tutaangalia sana maisha ya mstari ambao ameandika Daudi kwenye ile Zaburi ya 23 tuliyoisoma. Ile mstari wa kwanza tu, tutaenda pale mstari wa kwanza, anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hebu sikiliza hiyo courage, sikia huo ujasiri, mtu anainuka anasema hivi, the Lord is my shepherd, I shall not want.
Hey, Jesus. Too much.
The Lord is my shepherd, I have all I need.
Yes.
Ndio maana yake. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa. Amejuaje? Na yeye hajafika mwisho wa maisha yake. Uhakika, anajitambua. Amejuaje mpaka anasema sitapungukiwa? Sio kwamba nimepungukiwa, sitapungukiwa. Yaani yeye mpaka kesho ameshaona kwamba sitapungukiwa. Nini kimempa audacity ya kutamka namna hiyo? What gives him the audacity, the courage ya kutamka hivyo? What an insolence. Lakini anatamka, anasema sitapungukiwa na kitu. Anahitaja ile destiny, anahitaja ile hatima, anaiamsha kule ilipo. Isikie anachokisema leo yeye akiwa huku. Anaamuru, anashitua kile kituo cha mwisho kwamba treni linakuja huku na kituo cha mwisho ni huko. Jipangeni sawa sawa, nipisheni, sitapungukiwa na kitu, kwa sababu Bwana ndiye mchungaji wangu. Lakini siri hujaijua ya kujitambua. Sema nimejitambua, sifanyi tena makosa. Piga makofi. Ukienda nyumbani utasoma Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza 10. Itakusaidia pia, andika hiyo. Pointi ya pili kwenye hiyo ya hatima, uwezo wako na vipawa vyako vitaboost, vitadhihirisha, vitasukuma ule msimamo wako wa ndani uonekane, na yale matamko, kile unachokitamka kiwe na thamani. Uwezo wako na vipawa vyako. Mithali, fungua Mithali 18, Mithali 18 mstari wa 16. Anaandika Sulemani huyu, anasema zawadi ya mtu humpatia nafasi, humleta mbele ya watu wakuu. Zawadi ya mtu humpatia nafasi. Kile kipawa, ule uwezo, ule wito uliopewa, ile karama ulionayo inakupatia nafasi, na ni hiyo itakuchukua, inakupeleka mbele za wakuu. Sio kama unanielewa. Kama unaelewa punga mkono hivi. Yaani kile ulichopewa kitakupatia nafasi. Hakiishii hapo, ile nafasi inakubeba. Yaani wewe ukiwa inakupeleka, katikati ya wakuu. Cha moto kinakuja sasa. Haikwambii ukifika hapo ubehave namna gani. Hilo ni angalizo. Kipawa kitakuchukua, kitakupeleka, kitakuketisha kwa wakuu paa hiki hapa. Lakini tabia yako, umejaza nini kwenye tenki yako? Kama ilivyo gari, umeweka mafuta sawa sawa, uko charged sawa sawa, umejaa neno la Mungu, una hekima na maarifa ya kimungu. Maana hayo sasa ndio yanatakiwa yawe na ule usambamba wa kipawa ulichonacho. Hayo ndio yanathibitisha kwamba wewe ni wa Mungu. Kwa sababu kama ni kuimba, kila mtu ana uwezo wa kuimba, kila mtu ana uwezo wa kusomea taaluma yoyote na akafanya, kila mtu ana uwezo wa kufanya chochote kile. Nini kitakutofautisha? Hekima ya kimungu, ulivyojijaza neno la Mungu, yale maarifa.
Yanakuwekea ulinzi. Sasa hata ukiketishwa na wakuu, unajua namna ya kuenenda, unajua yale ya kusema na sio ya kusema, unajua chaguzi za kufanya kwenye maisha yako ili usogee mbele. Bwana Yesu asifiwe. Lengo ni upige hatua moja mpaka nyingine. Kwa hiyo kipawa kinapokuketisha na wakuu, knowledge, ule ufahamu wako juu ya neno la Mungu itakubeba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mpigie Bwana makofi tena. Nani anataka kubebwa na neema ya Mungu? Jioni ya leo ipo kubwa sana hapa. Kwa hiyo uwezo wako hivyo basi, ongeza nguvu, Jibidiishe katika huo uwezo unaoaminia. Jicharge, usiishi simple simple. Hakuna simple simple. Lazima ujitese maisha yako, lazima uonyeshe vipawa vyako ili hivyo sasa vimthibitishe Mungu. Kwani mmesahau? Nitawapeleka Samueli wa kwanza sura ya 16. Samueli wa kwanza 16. Sauli aliamka amepagawa na mapepo, roho chafu zilimvamia mfalme Sauli, zikamfunga, akawa siku hiyo ni mbaya kwake. Wakateseka walivyoweza pale ikulu, zikatumiwa kila aina ya hekima na maarifa ya kibinadamu na pande zote. Walifikiri, wakatazamia, wakisubiria, wakitarajia, wakitegemea kila walichokitegemea, lakini wapi, haikufua dafu. Lakini baadaye ule msemo wa kipawa kitakuvuta, ikaonekana kwenye nyumba ya Yese kuna kijana anapiga zumari vizuri. Let us call. Pointi nyingine, maneno yako ni upanga wa Roho. Maneno yako ni upanga wa Roho. The sword of the Spirit. The sword of the Spirit. Maneno yako ni upanga wa Roho. Na hapa ameita maneno yako kwa sababu tayari lile neno tulilopewa, yule Yesu ni wa kwetu. Wewe si wa Yesu na Yesu ni wa kwako. Kwa hiyo unazungumza Yesu Yesu. Sasa huyo Yesu unayemtoa ndio upanga wa Roho. Lile neno linafanyika mwili kwenye maisha yako na linasababisha kukutoa kwenye level moja kwenda nyingine. Maneno yako ni upanga wa Roho kama muamini wa neno lake Mungu. Fungua Waefeso, fungua ama andika Waefeso 6 mstari wa 17. Waefeso 6 mstari wa 17. Anasema, tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu. Chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Akatuachia. Sasa chapeo ya wokovu ni kitu gani? Chapeo ya wokovu ni ile imani ina boost ile nguvu ya salvation to emerge. Ile imani ulionayo, ile imani uliobeba, ile imani ulioisimamia, where you stand, pale unaposimamia ndio chapeo ya wokovu. Ina boost kile ulichokipokea kama wokovu. Na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Upanga wa Roho ni nini? Upanga wa Roho ni nini? Sema wote, upanga wa Roho ni nini? Upanga wa Roho ni neno la Mungu. Basi kama umejua hiyo siri, hakuna siri nzuri kama hiyo. Kama umejua kwamba upanga wa Roho ni neno la Mungu, basi ongeza storage yako, ongeza kusoma neno la Mungu, jibidishe katika mambo ya Mungu, maana upanga wa Roho ndio silaha yako. Mithali 12 mstari wa 14 anasema, mtu atashiba mema kwa matunda ya kinywa chake. Kumbe basi maneno ni upanga wa Roho. Inaenda tena hii point nyingine kwamba mtu anashibishwa mema kwa matunda ya kinywa chake. Yale unayoyasema juu ya maisha yako hakika ndivyo itakavyokuwa. Na kama umenyamaza kimya, the heaven will be silent. Dunia, mbingu itakuwa kimya kwa sababu wewe umekaa kimya. Ila ukizungumza utasababisha, utachokoza mbingu kufunguka na kukusikia. Jioni ya leo tunakwenda kuchokoza mbingu. Sema nitachokoza mbingu. Nitachokoza Atashiba mema kwa matunda ya kinywa chake, na atarudishiwa matendo ya mikono yake. Utarejeshewa kile kile ulichofanya. Ni kama ujira, ni kama mshahara, unausubiri, utakuja vile vile kama mlivyoelewana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nguvu ya kazi yako. That is your sweat. Hilo ndio jasho lako, ndicho ulichotesekea. Basi kama ndicho ulichotesekea, jibidiishe sasa katika kuchokoza mbingu kwa njia ya maneno ambayo ni neno la Mungu. Chokoza mbingu, ziachilie yote ambayo Bwana amenuia kwenye maisha yako. Tikisa ulimwengu wa roho kwa neno la Mungu, sio kwa malalamiko, sio kwa lugha hii ya kawaida, ni kwa lugha ya neno la Mungu ndio unachokoza mbingu. Pointi ndogo ndogo nimezilist kama tatu. Ya kwanza nimesema panda hatima njema. Panda hatima njema. Plant a good destiny. Alafu kingine nisema jivike ulinzi katika safari ya mchakato. Yaani usivumilie, usichoke, usikate tamaa, jiwekee ulinzi, jivike ulinzi kwa maneno unayoyatamka na uthamani wake yanafanyika ulinzi. Kama umeamuru ulinzi kwenye maisha yako, ndivyo itakavyokuwa. Neno la Mungu litasababisha ulinzi kwenye maisha yako, na sio tu kwako, na kwa watoto wako na kwa hatima zao. Unaweka ulinzi complete, maana Mungu hana ulinzi nusu nusu. Sema hana nusu nusu. Ulinzi wake umekamilika, maana yeye ni Mungu mkamilifu. Sema amen. Usiyumbishwe wala kugeuzwa nia yako. Ina maana kuwa na msimamo ule ule, simamia mambo yale yale, ishi ahadi zile zile, litimize agano lile lile, endeleza ibada vile vile, kiri uzima vile vile, na ukiri ushindi, maana wewe ni mshindi na unashinda kwake Yesu anayekushindia. Kumbe basi ushindi tunaopewa si kwa ajili yetu, ni ili Mungu ajitukuze, ili Kristo ajitukuze. Hivi hujawahi kujiuliza nini kilimfanya akachelewa wakati Yesu akachelewa mpaka Lazaro akafa siku ya 4 ndio anakuja kwenda? Umewahi kujiuliza nini? Ile delay aliyokuwa aliletewa taarifa mapema kwamba rafiki yako umpendaye anaumwa, anakuita, anaumwa, hawezi, lakini aliacha ili siku ya mwisho atakachokuja kukifanya kiandikwe mpaka leo tukisome. Lazaro akiwa na siku 4 ananuka, aliitwa kwa sauti moja akatoka. Lazaro njoo nje, akatoka. Lakini kabla hapo alimwambia Martha, Martha, mtu aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Mimi ndio huo ufufuo. I am that resurrection and life. Cha mwisho sasa, nini hukwamisha thamani ya maneno yetu kutoonekana? What hinders the value of our words not to be revealed or to be clear? What hinders that value? Nini kinazuia, kinakwamisha zile hindrances? Namba moja, utupu, ama kwenye mabano, ukame wa afya ya kiroho, ukame wa roho. Utupu ama ukame wa afya ya rohoni, ya roho zetu. Kukosa neno la Mungu ndani yako kunapelekea kudhoofisha imani yako juu ya yale ambayo Mungu anakuahidia au amekuahidia. Ule kukosa neno la Mungu unakuwa hujui hiyo imani unayoisimamia imeahidi nini. Unakuwa hujui huyo Yesu amekuahidia nini. Unakuwa hujui sababisho la huo msimamo ulionao, kuna nini mwisho, hujui. Kwa hiyo unapitwa. Unapokuwa mtupu ndani yako inakuwa ni boksi tupu. Upepo ukija utaumbishwa. Ni kama mfuko mtupu ambao una kitu nylon, upepo ukija inakwenda. Ni kama karatasi moja, lakini kikiwa kitabu kama hivi ni kazi kuchukiwa na upepo, lakini ikiwa ni karatasi moja ni tupu, upepo utapeleka kwa sababu huna kitu. Hosea 4:6 inaongezea hapo, anasema watu wangu Kwa kukosa maarifa. Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe unayekataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe. Unasikia? Huyo ni Mungu anasema, kwa kuwa wewe unayekataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe. Usiwe kuhani kwangu, usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitakusahau na nitawasahau watoto wako. Kumbe basi kujiokoa na hizi adhabu inatakiwa tujivike maarifa. Jaza maarifa, jaza neno la Mungu ili uwe salama. Pointi nyingine tunaendelea kumalizia, mazoea. Hivi vitu vinakwamisha thamani ya maneno yetu kuwa na uthamani. Mazoea. Tunaishi kwa mazoea. Unapokuwa ndani ya Kristo, mambo yote yamekuwa mapya. Hivyo basi usiishi mazoea, usiishi desturi, utembee katika upya wa Bwana. Utembee katika upya wa Bwana. Usikubali kufungwa na mazoea, usikubali kufungwa na mila potofu, usikubali kufungwa na desturi mbalimbali ambazo hazina utukufu wa Mungu. Usikubali kufungwa na taratibu za kidini ambazo badala ya kumfunua Mungu zinaficha uso wa Mungu. Na cha mwisho nilichoandika ni hofu. Hofu dhidi ya matokeo, hofu dhidi ya matokeo ya ule ukiri. Wengine watu tunakuwa na wasiwasi, unakuwa huamini kwamba ninachokiomba kitafanikiwa au hakitafanikiwa. Ile wasiwasi, hofu inakufanya unakosa nguvu ya kutamka maneno. Lakini jioni ya leo ondokana na hofu, ili chochote utakachokitamka kikalete matokeo chanya katika jina la Yesu. Sema amen. Haleluya. Maneno unayoyasema yanaweza kukuingiza katika uharibifu ama katika kufanikiwa. Tunamwona Elia Mtishbi alisema, alitabiri, alitamka, alisema kwenye Wafalme 17 kuanzia mstari wa kwanza, aliamuru mvua haitanyesha, isinyeshe, wasione ardhi ikiloa kwa miaka mpaka atakaposema. Tena alisema hadi kwa neno langu, kama aishivyo Mungu na kama alivyo mtumishi wake. Lakini baada ya hapo mvua haikunyesha. Tunaona Bwana akamwandalia maficho katika ule mpito. Nini kilimfanya apite huko? Hofu, aliingiwa hofu kwa sababu kile alichokitamka na yeye kilimtokea, yale matokeo ya ile utabiri, yale alichokiamrisha kuzuia mvua ilileta njaa, ilileta matatizo, ilileta magonjwa, na yeye akawa sehemu wa hiyo. Kwa hofu akaogopa, akatamani apate sehemu ya jifiche. Ndio mstari wa 5 akaenda Kerithi. Ukisoma ile sura yote ya 17 ina hii habari. Akaenda pembeni ya kijito. Roho wa Bwana alimuelekeza kwamba nenda pembeni ya kijito cha Kerithi ili ujipatie maji, ishara ya uhai kwamba Bwana aliendelea kumtunza kwa ajili ya hatima ya kesho yake. Akakaa katika pembeni ya kijito cha Kerithi. Lakini tunaona mstari wa 10 anakwenda kule Sarepta. Anakwenda Sarepta, anakaa kwenye nyumba ya mama mjane, mama ambaye amefiwa na mume, hana shughuli za kufanya, na anafika pale anamwambia tengeneza chakula. Chakula kinatengenezwa. Anamwambia Bwana, hakuna kitu chochote, nimebakiza kisehemu kidogo tu, nile mimi na mwanangu tufe. Anamwambia jaza, nipikie chakula. Lakini mwisho baada ya chakula kujaa, hema chumba kikajaa, wakajaza vyakula kila sehemu. Ikatokea changamoto nyingine, mtoto yule wa pekee wa yule mama mjane akafa. Huzuni tena ikaingia, hofu ikaendelea kutawala, ile ile hofu ya juu ya kile alichokisema. Madhara yanaendelea kupiga nyumba ambayo alisema, madhara yanaendelea kumfikia yeye mwenyewe, anakosa amani. Mtoto akafa. Ikaendelea, wakamwombea Elia, akaomba, akaita nguvu ya Mungu, mtoto akainuliwa, akapata uhai tena. Na ninapenda mstari wa mwisho, baada ya mtoto yule kufufuka. Hebu simama juu kabisa. Baada ya mtoto yule kufufuka, Niangalie mimi. Mstari wa 24, mwanamke akamwambia Eliya, sasa najua ya kuwa wewe ndiwe mtu wa Mungu na ya kuwa neno la Bwana kinywani mwako ni kweli. Hebu tumpigie Bwana makofi. Sasa najua ya kuwa wewe ndiwe mtu wa Mungu na ya kuwa neno la Bwana kinywani mwako ni kweli. Nakuomba Baba, unirejeshe thamani halisi ya neno lako ndani yangu. Tuseme wote, ninakuomba jioni ya leo unirejeshe thamani halisi, ikawe hivyo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaita hiyo thamani, ninaita hiyo thamani. Hebu anza kuita hiyo thamani, call that. Aya, fungua kinywa chako, omba, rejesha, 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 rejesha sasa. Hatua ni maombi yanayokuhusu wewe, ni hatima ya maisha. Rejesha, rejesha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Omba urejesho, thamani halisi ya nguvu ya neno, ya nguvu ya matamshi na manuizi, kile unachonuia, kile unachoamuru katika ulimwengu wa roho. Aya, hebu rejesha ile thamani, anza kuirejesha ile thamani halisi ya nguvu ya neno la Mungu ndani yako kama muumini. Hatima yangu, kila neno nitakalolitamka likawe na nguvu ya kurejesha, ya kugeuza mazingira yaliyoharibika. Sikia sasa, tumeona kwamba maneno huumba. Sasa jioni ya leo, kwa kuwa tayari tumeshaondoa kila aina ya rekodi mbaya, kila aina ya uchafu, kila aina ya bad experience tumeshaondoa. Neno nasema, therefore for those who are called by God, they are new creatures. Bwana ameshakuokoa wewe, ni kiumbe kipya. All things are past. Sasa wewe ni mtu mwingine, ni kiumbe kipya kwa sababu uko ndani ya Yesu. Ya kale yamepita. Sasa hebu anza, chukua hatua hii, anza kuumba kitu. Umba sasa, maneno huumba. Hebu anza kuumba vile unavyotamani uwe. Haya, tumia dakika moja, anza kuzungumza. Funika macho, tembea, utajua mwenyewe unachosema. Nenda mbele za Bwana, anza sasa kuumba, anza kukiri, anza kutamka, anza kutiisha, anza kutiisha. Ita, ita, umba kitu kipya kwenye ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa mimi ni kichwa na sio mkia, mimi ni kiongozi na siishiki, mimi ni wa juu na sio wa chini. Ninayatazamia yaliyo juu, ninayaishi yaliyo juu, wala sitazamia yaliyo chini. Mimi si wa magonjwa kwenye nchi ya wanaoishi. Come on, come on, come on.
Ulituma neno mponyaji, wewe ni Bwana, uniponye. Wewe ni Bwana, oh, mponyaji, ulituma
Oh yeah. Yes, ita, ita. Yes, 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 yes.
lako liponye.
Jichomoe, jichomoe, jichomoe. Yes.
Oh, Bwana, Bwana mponya.
Yeah. Tunakwenda kuombea hivi vitu 1, 2, 3, 4, mambo manne ambayo yanakwamisha ile thamani yetu. Tumesema tumeombea juu ya utupu, tumeombea juu ya kukosa maarifa, mambo ya mazoea na hofu. Sasa tutakwenda mbele za Bwana juu ya hali ya utupu ituondokee. Tutaomba Bwana atujaze neno lake, atujaze maarifa yake katika jina la Yesu. Atuende mbele za Bwana, mwambie Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mtoto wako, ulinijua kabla ya misingi ya ulimwengu, hivyo unafahamu kila hatima yangu, hivyo unajua kusudi la maisha yangu, hivyo unajua sababu ya mimi kuishi, na ndio maana niko hapa mpaka leo, vinginevyo nisingekuwepo. Lakini the fact kwamba niko hapa ni unalo kusudi, na wewe ndiye uliyelipanga. Sikujichagulia kusudi, ni wewe ndiye uliyenichagulia. Sijajiita, ni wewe ndiye uliyeniita. Sikujizaa, sikujiumba, ni wewe ndiye uliyeniumba. Jioni ya leo, kwa unyenyekevu ninakuja mbele zako nikikuita Bwana Yesu.
Ombi la mwisho, mshike mkono wewe mwenzako. Tena unaamini? Amen. Sasa twende mbele za Bwana tumsihi Mungu atu establish kwenye hema yake, ajenge madhabahu mioyoni mwetu, tukawe kitu ambacho hakitikiswi na chochote. Mvua itanyesha, madhabahu haianguki. Upepo utavuma, madhabahu haiyumbishi. Imekamatwa katika ulimwengu wa roho. Umuombe Bwana akupande kwenye neno lake, upandwe, uwe rooted, uwe grounded by the word, ili uweze kuwa na usalama na matunda ya huo uimara wako watu wamuone Kristo kupitia wewe. Tumeelewa? Amen. Twende mbele za Bwana, mwambie Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mtoto wako.
Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mtoto wako.
Ngoja kidogo, nimekumbushwa kitu. Nasikia Pastor Kevin, njoo tumalizie ile ombi please. Nimesikia hivyo. Yes, kwa kuwa ni ombi la mwisho. Weke msingi. Yes, tubadilishwe maisha yetu. Watu waseme sasa wameona, wamshuhudie huyo Kristo aliye ndani yetu.
Restore my heart, restore my mind, restore my soul, all the years.
May the Lord restore all the years that the locust hath eaten. All the years, all the efforts, all the sweating and the toils.
Restore my Father, restore my business, restore my mind.
May the Lord restore you.
Holy Spirit, restore, restore, restore 100 times.
Akurejeshe kila kilicho chako. Yes. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Restore in 100 package. Restore in 100 package. Oh Lord Jesus, oh Lord Jesus, whatever thing that is eaten by the enemy, the devil, shall be restored today in the name of Jesus. Restore, restore, restore my mindset, restore my money, restore everything that I have.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Oh Lord Jesus, restore, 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 restore my mindset, restore my mindset, restore, restore.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Omba urejesho. Ukawe barua, ukawe kielelezo. Matunda yako yakaonekane, watu wakamuone Kristo ndani yako.
I shall bear fruit. I shall bear fruit.
Katika jina la Yesu.
Restore.
Fungua kinywa chako, mwambie Bwana nakubariki, Bwana ninakusifu, nakutukuza, ninakutukuza katika utukufu.
Restore, Holy Spirit. Restore, Holy Spirit. I want to bear the fruits. I want to bear the fruits.
Nataka niwe barua njema, wokovu wangu ukawe na matunda, ukawe na sababisho jema, ukasababishe mavuno, mavuno, ukajivunie wingi kupitia utumishi wangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
The fruits of prophetic vision. The fruits of apostolic Restore my fruits. Restore my fruits. Restore the fruits. The fruits of revelation. The in the name of Jesus.
Haya, kwa uaminifu kabisa, inua mikono juu, piga makofi, clap your hands.
In the name of Jesus.
Katika ulimwengu wa roho uko salama, na huyo uliyekaa karibu naye atakao kuinua.
Amen.
Usiketi mabaraza ya wenye mizaa, yaani anza kujitenga, si ndio? Usikutwe kwenye mabaraza ya uongo, hila, chuki, umbea, maneno maneno. Kutwa nyumbani mwa Bwana ukisema sifa za Mungu, ukiimba wimbo, ukiimba tenzi, ukiimba tenzi za Roho, ukiimba nyimbo za ibada. Usikutwe kwenye maneno nje ya hayo, katika jina la Yesu Kristo. Kama umeamini sema amen. Pastor Kevin, back to you.
Amen. Mpigie Bwana Yesu makofi. Ongeza makofi kwa ajili ya utukufu wa Yesu Kristo.
Umenipa hekima, umenipa njia ya kupita.
Umenipa njia ya kupita, e Bwana Yesu, ukaniongoze usiku na mchana, nikapate kuliishi neno lako majira yote, majira ya mchana, majira ya usiku, majira ya alfajiri.
Ee Bwana Yesu, ukaniongoze usiku na mchana, nikapate kuliishi neno lako majira yote, majira ya mchana, majira ya usiku, majira ya alfajiri.
E Bwana Yesu, neno lako likawe taa, likawe nuru ya maisha yangu.
Ee Bwana Yesu, neno lako likawe taa, likawe nuru ya maisha yangu.
Baba wa mbinguni, anga langu, ardhi yangu, bahari ikanisikie, kila nitachokisema ikapate kutii katika jina lako takatifu.
Baba wa mbinguni, anga langu, ardhi yangu, bahari ikanisikie, kile nitachosema ikapate kutii katika jina lako takatifu.
Kuanzia sasa mimi ni wa baraka, mimi ni wa baraka, mimi ni wa uzaliwa mpya kuanzia sasa na hata milele.
Kuanzia sasa mimi ni wa baraka, mimi ni wa baraka, mimi ni wa uzaliwa upya kuanzia sasa na hata milele.
E Bwana Yesu, ninasema asante, maana baraka zote za rohoni umekwisha kunibariki.
Ee Bwana Yesu, ninasema asante, maana baraka zote za rohoni umekwisha kunibariki.
Kuanzia sasa utanilinda kwa nuru yako na kwa ngao yako, maana umesema sitaondoshwa, sitaondoshwa.
Kuanzia sasa ukanilinda kwa nuru yako na kwa ngao yako, maana umesema sitaondoshwa, sitaondoshwa.
Asante Bwana Yesu, maana nafasi yangu umeijenga tena.
Asante Bwana Yesu, maana nafasi yangu umeijenga tena.
Asante Bwana Yesu, amen.
Asante Bwana Yesu. Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi. Naomba usimame nikuage. Nyosha mikono yako. Baba, nasema asante kwa ajili ya watoto wako hawa.
Wamekuja kwenye nyumba yako kufuata neno lako na kwenye hema yako. Baba, vikawe nuru, wala kusiwe na uovu katikati yao, na baraka na nuru zikawaangazie usiku na mchana, katika jina lako takatifu Yesu Kristo. Na malaika wako atembee pamoja nao usiku na mchana, wala kusiwepo na mauti wala hasara katika nyumba zao, katika familia zao, katika jina lako takatifu Yesu Kristo. Natamka kwa kila mmoja mmoja, ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Natamka nuru ya Kristo kila mahali ambapo alipokuwa amesikia hali ya kushindwa, katika jina la Yesu Kristo. Natamka ushindi kila anapokanyaga, natamka ushindi kila anapokanyaga, natamka neema kila anapokanyaga, natamka umiliki kila anapokanyaga, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kwenye nyumba zao, kwenye familia zao, kwenye elimu zao, kwa watoto wote darasa la 7, tunaiachilia neema na ushindi katika jina la Yesu Kristo. Wala hakuna kifungo katikati yao, maana nuru ya Kristo imekwisha kuwazukia ndani yao, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Karibu tena siku ya Alhamisi, kutakuwa na semina itaanza saa 10 kamili. Itakuwa na mtumishi wa Mungu kutoka Mwanza. Usikose. Kesho Alhamisi saa 10 kamili
Na Ijumaa.
na siku ya Ijumaa. Hebu mkaribishe jirani yako.
Amen.
Share baraka. Amen.
Amen.
Share baraka. Unaweza ukashangaa unamkaribisha huyo na ukapata uponyaji hapo hapo kwa jina la Yesu. Mungu